Mambo vipi shabiki, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kali. Baki hapa kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali. Mambo yanazidi kuwa moto kufuatia kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya comment ambayo imeweza kuzua gumzo mara baada ya Aziz Ki kuweza kuposti picha akiwa nyumbani kwao huko Burkina Faso. Tunafahamu kabisa kwamba mtu wa karibu ambaye anahusishwa naye kwenye mahusiano ambaye anatoka hapa hapa kwa Tanzania, namzungumzia mstylish Hamisa Mobetto, mtu ambaye amekuwa kwa muda mrefu akiwa nyuma ya Aziz Ki. Story ambazo zinapigwa sasa hivi ukisikia kuhusu Aziz Ki, basi story nyingine ambayo ipo inahusiana na Aziz Ki kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, ama Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano na Stefan Aziz Ki. Lakini taarifa hii ni kwamba tu imeweza kuwa trending kufuatia kwenye peji mbalimbali mara baada ya comment ya mrembo Hamisa kuonekana kwenye posti ya Aziz Ki. Hichi kitu kimeweza kujirudia, lakini pia watu wengi wamekuwa na maswali ya kujiuliza ya kwamba inawezekana Hamisa Mobetto naye pia yupo huko Burkina Faso, ila tu hajahitaji kuweza kuonekana kwa sababu mahaba ambayo sasa hivi yanaendelea kufuatia kwenye comment yamezidi kuwa makubwa. Lakini pia tuliweza kuona live ambayo aliluka Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakaweza kuongea mengi, lakini pia wakaweza kupiga story na mashabiki walipata nafasi kuweza kuwauliza maswali juu ya gumzo ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Je, mahusiano yapo ama ndio story tu ambazo zimeweza kutungwa na wadau ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao pendwa kabisa ya kijamii? Lakini moja kati ya jambo ambalo Aziz Ki ameweza kulithibitisha kufuatia kwenye comment ambapo Hamisa Mobetto aliweza kucomment na kuandika mume, ni kitu ambacho Aziz Ki ameweza kureply na kuandika mke, ndio kitu gumzo zaidi, kwa sababu wameweza kuthibitisha wote ya kwamba wapo kwenye mahusiano. Tumeweza kuona safari ya Zanzibar, klabu ya Yanga ikielekea kule kwa ajili ya mchezo wa fainali ya FA. Tukamwona Hamisa akiposti picha ile pia yupo huko Zanzibar, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kuona kwamba Hamisa anajisogeza karibu zaidi na Aziz Ki na anachokihitaji ni yeye kuwa karibu na huyo mchezaji wa Yanga Aziz Ki, yani kuwa naye kwenye mahusiano na mwisho wa siku waweze kufanya jambo la ndoa. Lakini hizo ni taarifa gumzo ambazo zipo na tumeweza kuona Hamisa mwenyewe kufuatia kwenye baadhi ya interview akiwa anathibitisha kwa kukwepa, lakini amekuwa kama anakubali anakataa ya kwamba yeye ni kweli yupo karibu na Aziz Ki. Lakini kwa upande wa Aziz Ki tumeweza kuona naye pia watu wengi wakiwa wanamuhoji kuhusiana na swala zima la yeye kuwa na Hamisa. Pia amekuwa kidogo hana majibu ambayo yamekuwa yamenyooka. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba mahusiano yao yapo, lakini kila mmoja anahitaji ulinzi, anahitaji kuweza kuficha zaidi ya kwamba kama yupo ama hayupo, ili mradi yeye mwenyewe anatambua kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hivyo taarifa gumzo ndio hiyo, mambo yameweza kuwa mazuri zaidi. Hamisa pamoja na Aziz Ki, kila kitu kimekuwa fresh, tunaona mambo yanazidi kwenda, lakini pia mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kwa pande zote mbili. Hamisa akiweza kupata madili zaidi kwa sababu umaarufu unazidi kuongezeka, lakini ustaa kwa upande wake unazidi kuwa mkubwa kila siku. Amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiongeleka zaidi. Tunatambua kabisa kwamba Hamisa ni msanii, ana ngoma zake ambazo zilifanya vizuri. Kwa hivyo kufuatia hili amezidi kujiongezea wa mashabiki zaidi, yani kupunguziana baina ya Stefan pamoja na Hamisa Mobetto. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe kwa kila story na update kali.